Aliyejenga nyumba yake juu ya msingi wa mwamba. Mvua ikaja, upepo ukavuma, kila kitu katikisa, lakini kwa sababu nyumba ilikuwa imejengwa juu ya msingi, anasema ile nyumba ikaa ikiwa imara. Lakini mtu ambaye anasikia neno, analiamini, analitafakari, lakini halifanyi, ni sawa na mtu mpumbavu ambaye amejenga nyumba, akajenga misingi yake juu ya mchanga. Ilipokuja mvua na tetemeko, ile nyumba ikaanguka. Why? Ni kwa sababu haujajenga msingi juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Na hapa watu wengi ndio wamekwama. Jana nilikuwa nahubiri kwenye mkutano juu ya aina nne za wahubiri nyakati za mwisho. Moja ya aina ya wahubiri wale ambao wanakuambia sasa bwana, wewe sikia tunachohubiri lakini tunachokitenda wewe bwana hapana. Usifanye. Sikia tunakuambia nini? Lakini kwa habari ya matendo, wewe jifunze kwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Matendo yana nguvu kubwa sana. Du. Amen. Kwa hiyo neno leo na matokeo ndani yako ni kweli umesoma kwa habari ya uponyaji. Baada ya hapo anza kupractice imani. Umesoma kwa habari ya kufunga, baada ya hapo anza kupractice kufunga. Umesoma kuhubiri, baada ya hapo anza kupractice kuhubiri. Practice. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Kwa hizi ni hatua nne muhimu sana. Na watu wengi wamekwama kwenye kutendea kazi. Wanaliamini. Shida kubwa huwa ni kwenye kuchukua, yani kunyanyua mguu wa kwanza upige hatua uanze. Hapo ndio ni kazi. Kibarua kizito kiko hapo. Hapo ni kama mtu anajifunza kutembea na anakuwa anasema anakamata, lakini kusema anyanyue mguu mmoja apige hatua ili aende mbele ndio kazi. Na hapa adui yuko amekamata watu, wanataka watu wawe ni wasemaji sio watenda. Maana akasema tena msiwe wasemaji tu, wewe ni watendaji wa neno. Yakobo anasema kwa ile neno matokeo lazima tujifunze kulitenda. Bwana asifiwe.